Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Serikali kuu, tunaomba baba, tunakufa kila siku, maji tunachota hapa mtoni na maji yenyewe tena yanatuletea typhoid. Tunachota hivi hivi, mabomba hamna. Tumelia mabomba, walileta mabomba hapa kwa sola, haijafanya kazi.
Oresta Haule mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kipingu, halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, ameuawa kwa kukamatwa na mamba aliyemzamisha kwenye maji wakati akichota maji kwenye mto Ruhuhu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwake. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kipingu Bwana Alphonse Mbea amesema tukio hilo limetokea Agosti 13 majira ya saa 12 jioni wakati mwanamke huyo na wenzake wakiwa wanachota maji. Aidha, Bwana Mbea kwa niaba ya wananchi ameiomba serikali kurekebisha mradi wao wa maji uliosimama kutoa maji kutokana na changamoto kadhaa ikiwemo kukosekana kwa umeme, hali inayowalazimu wananchi hao kufuata maji mtoni. Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Jina langu ni Amir Kilagalila.
Mabomba yamefika, wamekuja hapa kuangalia, wamepima pima mabomba tujayaona. Wanawake tunazidi kuishi, na hata juzi naona mmeshasikia tena, ilikuwa Kiyogo huko hivyo hivyo, mtoto wa watu kila mwaka, kila mwaka. Hata saa hizi hatuelewi kesho linakuja kwangu ama linakuja kwa nani.
Wakina mama ni jeshi kubwa ambalo ndo linapotea. Huko mbele tutashindwa. Tunategemea kina mama kwa kila shughuli, tunategemea kina mama. Sasa ni hawa wakija kwenye maji wanashikwa.
Kwa kifupi, hawa wanyama au mdudu huyu mamba huwa analeta kero sana, au analeta kero sana. Huwa wana tabia kuwavizia watu wanapooga. Hapa Kipingu wamewahi kukamata watu si chini ya watu watano. Haraka haraka hiyo, kwa hesabu yangu naikumbuka. Ng'ombe ni kila wakati, mradi ng'ombe akienda kukamata nani kunywa maji, basi huwa anamkamata. Sasa uwezo wa kumdhibiti mnyama huyo au wadudu hao tuna uwezo. Kwa hiyo tunaomba, mimi ni kijiji changu cha Isungu, kata ya Manda, hapa ni jirani, kama natembea muda wa masaa mawili nikifika hapa. Tunaomba serikali kama inaelewa au ina uchungu na watu, ituletee zana hiyo, silaha ziko shotgun na rifle. Boko huwa wanaleta sana nao kero, viazi, watu kuwafukuza, kupaswa mitumbwi, kung'oa mihogo, inang'oa kama nguruwe hivi. Boko hao wako wengi tu, na hawa mamba huwa wanapitia, wanavizia watu wakati wanapooga, wanapofua nguo. Kwa mfano kama jana mama amemkamata wakati anafua nguo, amemkamata ndoo na kumvutia ndani. Watu kwa namna ya kumwokoa yule mwanamama akawa wameshindwa kwa nyakati hiyo, maji mengi. Na leo jana, leo wamezunguka mchana usiku kucha mpaka asubuhi huu bado wanazagaa humu mtoni. Tunaomba msaada huu, silaha zije. Risasi ninalotaka kulitumia ni SG, LG, SSG. Hizi ndoo zinazotumika kwa wanyama hao. Tunaomba msaada huu serikali, kama inaelewa uchungu wa watu kwamba tabia hii ni mbaya kwa wanyama kama hawa, basi tuletee zana, si wenyewe tunajua, wasiwe na wasiwasi kabisa.
Tukio lilitokea muda wa saa 12 jioni nikiwa niko maeneo ya Pantoni, ni jirani kidogo ambako tukio lilikuwa limetokea. Baadaye nikaja kuitwa, bwana mwenyekiti, kuna mtu amekamatwa na mamba. Hatimaye nikakimbia kufika pale, ikabidi niwaambie watu wachukue mitumbwi ili waende wakamokoe marehemu. Nilipofika pale watu wakakimbizana na mtumbwi, tukawa tunapita nchi kavu, wengine wakawa wanashuka na mitumbwi kumkimbiza mamba. Hatimaye alipoona sasa hapa atazingirwa, baadaye atauawa, aliamua kuachia mwili wa marehemu. Baada ya kuachia mwili wa marehemu, tukauchukua na kuupeleka, tukaulaza kwenye mtumbwi na kuleta sehemu ya Forodha. Tulipofika pale, maaskari wakaja kuangalia ule mwili, baadaye walituruhusu turudi nao nyumbani. Kwa hiyo mwili wa marehemu, mamba alimjeruhi mkono wa kulia, sehemu za mkono wa kulia pana jeraha kubwa, lakini kikubwa kilichomuua marehemu ni mamba ambaye Mamba alisababisha kifo chake kwa kumshika na kumzamisha na kusababisha kifo chake.
Amependekeza kwamba serikali iweze kutoa vibali vya kuwavuna hawa mamba, hasa wale wakorofi ambao wanakula binadamu. Na mimi nishaongea na viongozi mamlaka husika, niliongea na waziri wa maliasili Dr. Pindi Chana, naye amesikitika, ametoa pole kwa wananchi, katoa maelekezo kwa maafisa wake wa kanda wa TAWA, na wao wako njiani wanakuja hapa. Kwa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuchukua hatua za mapema. Kwa tunaomba wananchi hawa waweze kupewa vibali, washirikiane na maafisa wa TAWA, wale mamba wakorofi waweze kuwapunguza, kwa sababu wamezaliana, wamekuwa wengi na wamekuwa tishio kwa usalama wa binadamu. Kwa hiyo likifanyika hili, angalau tutakuwa tumepunguza tatizo. Lakini kubwa kuliko yote ni maji. Unaona serikali imetuletea hapa daraja zuri kama unavyoona lenye thamani ya bilioni 9. Mwanzoni walikuwa wanaliwa wakiwa wanavuka mto huu. Tatizo hilo tunashukuru serikali imetatua daraja kama ambavyo unaliona lenye thamani ya bilioni 9. Kwa sasa hizi wananchi hawaliwi kutokana na kuvuka mto, wanaliwa kutokana na kufuata maji. Kwa hiyo naiomba sana serikali, na naamini serikali yetu ni sikivu. Niko na katibu wangu wa chama hapa wilaya, wananchi wakipewa maji wataacha kuja huku kama walivyopewa daraja.
Serikali imeagiza eneo hili linahitaji uchimbaji wa visima vya maji. Kisima kimeshachimbwa. Wananchi wa eneo hili tayari walikuwa wameanza kutumia maji hayo, lakini kwa kutumia nguvu za umeme wa sola. Hitilafu ndogo imetokea, mtangazaji, kwamba katika yale maji ile mfumo wa umeme sasa umepata hitilafu. Mimi wito wangu, kiini cha matatizo ili yaweze kuisha, dawa moja tu, maji yapatikane. Maji yameshapatikana, serikali imeshachukua hatua, wataalamu wa maji RUWASA wameshaleta maji pale, kinachohitajika ni umeme. Sasa wito wangu sasa na baada ya hapo hatua zinazochukuliwa sasa, namshukuru mbunge alichosema, tunahitaji umeme ambao hapa Kipingu haujafika kikamilifu. Kilichokosewa pale umeme unapokuja hapa Kipingu ulitakiwa nguzo moja iende kwenye kisima cha maji. Kwa hiyo hata sasa nakuhakikishia, unajua tunapoeleza hivi inaweza kuonekana kwamba serikali sikivu ya Mama Samia ya Chama cha Mapinduzi haijachukua hatua ya kuleta maji. Maji tayari wameshaleta ili watu wasitumie maji machafu haya. Sasa umeme ni jambo dogo sana. Kwa hiyo kinacholeta watu afe ni umeme ambao haupelekwi pale kwenye kisima cha maji. Na mimi nakuahidi nitakapofika kule nitampelekea taarifa hii mkuu wa wilaya kwamba kumbe tatizo sasa ni umeme ambao tulifikiri unafanya kazi, uende TANESCO wapeleke maji. Na mimi kama katibu tawala, kwa maana ya kaimu katibu tawala, kama na nitachukua hatua kuhakikisha kwamba TANESCO wanapeleka nguzo kwenye kisima cha maji ambayo ndio kiini cha tatizo. Na uhakika tukipeleka nguzo ya umeme pale maji yatatoka, watu hawatakuja huku. Lakini nisisitize pia kwamba ni vizuri wananchi wakachukua tahadhari kwamba wameshajua kwamba haya maji, zamani ilikuwa ukiangalia haya maji mamba anaweza kuonekana chini. Kutokana na uchafu huu mamba unaweza kuwa umesogea, yuko jirani yako hapo. Kwa hiyo mimi nimshukuru mheshimiwa mbunge, nimshukuru katibu wa chama kwa kushirikiana. Amepiga hapa simu, amewasiliana na waziri wa maliasili ndugu yetu Pindi Chana, naye tunashukuru ametoa ushirikiano, ameshatuma viongozi ambao wanahusiana na wizara yake kuja kutoa ushirikiano hapa ili kuhakikisha kwamba tatizo linatatuliwa. Lipi? Hili tatizo la mamba nao ni maliasili, kuwaondoa inakuwa vigumu kwa sababu huu mto huwa unavuka, mamba usiku wanatembea mpaka kwenye makazi ya watu. Sasa dawa ili kudhibiti hii, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, na mimi nasisitiza nguzo iende pale kwenye kisima cha maji, pambu ivute maji, wananchi wapate maji. Sana sana tunasisitiza kwamba Kipingu ipewe kipaumbele. Kama maji yapo basi wasambaziwe watu wawe wengi, kwa sababu kikiwa DP distribution point ikiwa moja itakuwa tatizo.